Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Siku ya wakimbizi duniani tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2024. Neno kuu: msiwageuzie kisogo wakimbizi. Baba Mtakatifu Fransicko katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii siku ya wakimbizi duniani kwa mwaka 2024 anasema sura na macho ya wakimbizi yanawaomba waamini na watu wote wenye mapenzi mema wasiwageuzie kisogo na kukataa ubinadamu unaounganisha, ili kweli hadhi na changamoto za maisha zigeuzwe na kuwa ni zao pia. Anasema sera na mbinu mkakati wa Kanisa Katoliki katika huduma kwa wakimbizi na wahamiaji inajikita katika mambo makuu manne, yaani kuwapokea, kuwalinda, kuwaendeleza, kuwahusisha wakimbizi na wahamiaji katika maisha ya jamii inayopokea na kuwapatia hifadhi, usalama na matumaini ya maisha. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba sera na mikakati hii itaendelea kumwilishwa pia kwenye makanisa mahalia ili kuwasaidia watu hawa ambao mara nyingi wanajikuta wakitumbukia katika biashara haramu ya binadamu na viungo vyake. Mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo na nyanyaso, mambo ambayo kimsingi yanasigina utu, heshima na haki msingi za kibinadamu. Baba Mtakatifu Fransicko anasema kuna sababu nyingi zinazolazimisha watu kuzikimbia au kuzihama nchi zao, ikiwemo vita, majanga asilia, umaskini na kadhalika. Baba Mtakatifu Fransicko katika waraka wake wa kitume ameeleza huruma ni kielezo makini cha upendo wa Mungu unaosamehe, unaongoa, unaopaisha na kubadili mwelekeo wa maisha. Ni kielezo cha ufunuo na fumbo la Mungu ambalo ni huruma ya milele inayokumbatia na kuambata wote pasi na ubaguzi, kiasi cha kuwakirimia maisha mapya, chemichemi ya furaha na matumaini mapya yanayovunjilia mbali kuta za ubaguzi, ubinafsi na uchoyo, ili kutenda wema, kufikiri vyema na kuondoa huzuni moyoni. Baba Mtakatifu Fransicko ameeleza sayansi iwe kwa huduma ya mwanadamu na si kwa uharibifu wake. Alhamisi tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2024, Baba Mtakatifu Fransicko amekutana mjini Vatican na washiriki wa mkutano wa pili wa Specola Vatican katika kufanya kumbukumbu ya Georges Lemaitre ya mashimo meusi, mawimbi ya mvuto na umoja wa muda wa anga. Akianza hotuba yake kwa wanasayansi hao, ametoa salamu kuanzia kwa Kardinali Kevin Farrell na katibu wa mji wa Vatikani Sister Raffaella, na kwamba kwa sasa wanawake wanaweza kutawala ndani humo, na amewafanya wacheke. Kwa njia hiyo amewakaribisha kwa moyo mkunjufu na kuwashukuru kwa ziara yao. Kwa namna yake amefurahishwa na ndugu huyo Consolmagno na wajumbe wengine wa jumuiya ya kisayansi ya Specola Vatican kwa kuanzisha mpango huu. Baba Mtakatifu Fransicko amebainisha jinsi walivyokusanyika huko Castel kwa ajili ya mkutano unaoongozwa kwa heshima ya kumbukizi ya Monsinyo Georges Lemaitre miaka 7 baada ya toleo lililopita. Wakati huo huo, thamani ya kisayansi ya kuhani wa Ubelgiji na mtaalamu wa unajimu imetambuliwa zaidi na Umoja wa Kimataifa wa Elimu ya Anga ambao ameamua kuwa mwanasheria inayojulikana kwa Hubble inapaswa kuitwa vizuri zaidi kwa sheria ya Hubble Lemaitre. Kwa njia hiyo, Lemaitre alikuwa padri wa Kikatoliki wa Ubelgiji, mwanafizikia wa nadharia, mwanahisabati, mnajimu na profesa wa fizikia katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Louvain. Alikuwa wa kwanza kutoa nadharia kwamba mdororo wa galaksi zilizo karibu unaweza kuelezwa na ulimwengu unaopanuka, ambapo ulithibitishwa kwa uchunguzi punde baada ya Edwin Hubble. Kwa mara ya kwanza alitoa sheria ya Hubble ambayo sasa inaitwa sheria ya Hubble Lemaitre na IAU na kuchapisha makadirio ya kwanza ya Hubble Constant mwaka 1927, miaka miwili kabla ya makala ya Hubble Lemaitre. Pia alipendekeza nadharia ya Big Bang ya asili ya ulimwengu akiita dhania ya atomi ya awali na baadaye akaita mwanzo wa ulimwengu. Katekesi ya Baba Mtakatifu Fransicko imeeleza Zaburi zinatajirisha sala na si kuishia kuomba tu. Vitabu vyote vya Biblia vimehusishwa na Roho Mtakatifu, lakini kitabu cha Zaburi pia kiko hivyo kwa maana ya kwamba kimejaa maongozo ya kishairi. Zaburi zinaakisi nyakati fulani, hali ya kihistoria na mawazo ya kidini ambayo si yetu tena. Ni katika katekesi ya Baba Mtakatifu Fransicko Jumatano mwezi Juni mwaka 2024 kwa waamini waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro. Baba Mtakatifu Fransicko akiwa katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatican kwa katekesi yake ya kila Jumatano amejikita na mada ya kusali kwa kutumia Zaburi, hasa wakumbusha juu ya mwaka ulioko wa sala wa mwaka 2024 kujiandalia na jubilei ijayo 2024. Kwa njia hiyo amekazia akisema, katika katekesi ya leo ninataka kukumbusha kuwa kanisa tayari lina wimbo wa sala ambao mtunzi wake ni Roho Mtakatifu na ni wa kitabu cha Zaburi.
Kama ilivyo kwa kila sauti ya wimbi, kuna aina mbalimbali za mwendo, yaani aina mbalimbali za sala, za sifa, shukrani, kuomba, kulalamika, kusimulia, tafakari za hekima na nyingine, iwe katika mtindo binafsi na pamoja na ile ya watu wote. Ni nyimbo ambazo Roho Mtakatifu aliweka juu ya mdomo wa bibi harusi, yani kanisa lake. Baba Mtakatifu Fransicko aidha amesema kuwa, nilimkumbusha juma lililopita vitabu vyote vya Biblia vimehusishwa na Roho Mtakatifu, lakini kitabu cha Zaburi pia kiko hivyo, kwa maana ya kwamba kimejaa mwongozo ya kishairi. Papa ameongeza kusema, katika meza yangu ndogo nina toleo la Kiukraine la Agano la Kale la Zaburi la askari aliyekufa vitani ambalo walinitumia, na yeye alikuwa akisali kutumia kitabu hiki mbele ya hali yake. Zaburi zilipata mvutano wa nafasi ya kipekee katika Agano la Kale. Kiukweli kulikuwa na kuna toleo bado ambazo kwa pamoja zina Agano Jipya na Zaburi. Sio Zaburi zote na sio kila Zaburi zote zinaweza kurudiwa na iliyofanywa na Wakristo na hata kidogo na wanadamu wa kisasa. Baba Mtakatifu ameeleza kuwa hizo zinaakisi nyakati fulani, hali ya kihistoria na mawazo ya kidini ambayo si yetu tena. Hii haimaanishi kwamba hazijavuviwa, bali kwamba katika mambo fulani zimeunganishwa na wakati wa hatua ya muda wa ufunuo, kama ilivyo pia sheria nyingi za kale. Yaani, zaidi ya kusisitiza Zaburi katika ukaribisho wetu, pia zenyewe zimekuwa sala ya Yesu, Maria, mitume na kizazi chote cha Kikristo ambacho kilitangulia.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.